Idara ya ufugaji imewarai wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kukumbatia kikamilifu ufugaji wa kuku za kisasa kama njia mojawapo ya kunufaika kikamilifu kupitia soko la nyama na mayai nchini na kimataifa. Isaac Famba anatuarifu.
Ufugaji wa kuku umeorodheshwa wa pili kwenye kilimo nchini, huku asilimia kubwa ya wakulima wakizamia pakubwa mpango huo. Katika kaunti ya Trans Nzoia, zaidi ya makundi 30 ya maendeleo yanaendeleza mradi huo ambao sasa serikali kuu imejitokeza na kuwapiga jeki hasa kupitia mpango wa usambazaji vifaranga kwa wafugaji.
Ukiweka kuku kama 50, laying percentage yake ni 80, unaweza pata mayai karibu 40 kwa siku. Na hiyo kwa 30 days you can see what we are talking about. So hiyo itawezesha hawa, we are targeting women, youth and the vulnerable groups, wale ambao watu wa hali ya chini. Akiweza kupata hiyo kwa homestead, you can imagine what dynamics it can change at a household level. Na nchi yote ikidevelop, tunaanza kudevelop kwa the basic unit, which is a household. So our aim is actually to put food on the table in all households and put money in the pocket.
Mradi huu sasa umetajwa kutoa mwanga kwa wakulima wengi na hivyo huenda ukawasaidia watu wengi kutoka kipato cha chini eneo hili.
Na tunatumai ya kuwa hii ndio ile tulikuwa tunasema bottom up agenda, ya kuwa itakuja kuwasaidia wale wa chini waweze kujiinua. By so doing, najua wakati ambapo hizi kuku zitakuwa zimekuzwa, itaweza kuleta mkate kwa meza, itaweza kusaidia hawa kina mama, itaweza kusaidia hawa wanaume. Na hii ndio serikali yetu ya Kenya Kwanza ambayo tumekuwa tukisema bottom up and a better, ya kuwa tunataka kusaidia watu waweze kuwa na kitu ya kufanya, na hiyo ni kama ku create job opportunities to the ones who have not been employed so that waji self employ.
Baadhi ya wakulima na wafugaji sasa wamekariri kujitolea kikamilifu kwenye mradi huo wanaosema utawasaidia pakubwa kimapato, ikizingatia soko la kuku lina faida maradufu.
Tumeona kitu ambayo tunaweza kusema ni historia, na tunashukuru kwa sababu ni ile kifaranga improved na ambayo hata imetibiwa tayari. Nikiona imetibiwa, mimi nikienda kuanzia pale, nashukuru kwa sababu sitakufa njaa, watoto hawatakosa shule.
Hii ni njia moja ya kurahisisha pia uchumi wetu na kuinua uchumi katika sehemu hii ya kina mama. Tunajua mama mara nyingi ndiye anashikilia jamii, na tukipatia miradi katika milango mahali pale milango yao, tutaona ya kwamba wataweza kusaidia watoto wao na hata na sisi wazee tutafaidika kupitia mradi huu wa kuku.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Namshukran sana Famba. Waziri